Mbali ya uwepo wa kadi ya njano na nyekundu, hivi sasa kuna kadi nyeupe. Hakuna asiyefahamu kuhusiana na kadi nyekundu. Kadi hii hutolewa ikiwa mtu atacheza rafu zaidi na kuhatarisha hatari ya mchezaji katika mchezo husika. Lakini kadi ya njano hutumika kama kuonywa kwa mchezaji ili asirudie kufanya kosa. Lakini sasa kuna kadi nyeupe. Kama ilivyotafsiri, rangi nyeupe ina maana ya uhusiano wa nadhifu, ingawa maana zinaweza kutofautiana kulingana na mtu binafsi na tamaduni walizo nazo. Lakini tafsiri isiyo rasmi kuhusu rangi nyeupe iliyozoeleka mara nyingi, rangi nyeupe inawakilisha usafi, kutokuwa na hatia na kuwa nyenyekevu. Kadi nyeupe. Tukio lililosababisha kutolewa kwa kadi nyeupe ni mchezo uliokutanisha timu za wanawake kati ya Sporting Lisbon dhidi ya Benfica. Ni timu hasimu nchini Ureno, zikiwa zinakutana timu za wanawake ama timu za wanaume. Mechi baina ya timu hizo huwa na upinzani mkali sana. Pengine mwamuzi Catarina Campos alichezesha mchezo huo uliozikutanisha timu hizo katika mchezo wa robo fainali ya Taça de Portugal Cup kwa wanawake uliopigwa Januari 21, 2023 mjini Lisbon. Aliona umuhimu kuwa nayo kadi nyeupe. Mchezo ulikuwa unaendelea, mmoja wa mashabiki alijisikia vibaya na kuumwa, iliwalazimu madaktari wa timu zote mbili kukimbilia jukwaani kumsaidia kuokoa maisha yake mgonjwa huyo. Kitendo hicho kilionekana kiungwana katika soka na kitendo hicho ni cha utu kilichomfanya refa ama mwamuzi Campos kuwapa kadi hiyo nyeupe madaktari wa pande zote mbili. Hakika hii ni kadi nyeupe iliyoweka historia ya aina yake. Jina langu ni Mo Mnemo.